Nikutukuze wewe Bwana, wacha nikuimbie Bwana, wacha nikusifu wewe, wewe unastahili, wewe unastahili.
Mungu hutoa hukumu, na tukasema wakati hukumu ya Mungu inaanza, inaanzaga katika nyumba ya Mungu. Na tukaulizana ama nikawaeleza kwa nini Mungu huwa anaanza kuhukumu katika nyumba yake. Ni kwa sababu hii. One, katika nyumba yake ndio kuna watu ambao wanaitika wake. Two, katika nyumba ya Mungu, akianza katika nyumba ya Mungu ataonekana akiwa Mungu wa haki. Lakini akaanza huko nje itaonekana ni kama sio Mungu wa haki. Kwa hivyo wakati Mungu anatoa hukumu huwa anaianza katika nyumba ya Mungu. And that's why wakati unaona mambo ni magumu huwa yanakuwa magumu kwanza katika nyumba ya Mungu. Na ndio nikawauliza, je, wakati jambo hili lililoanza umeonaje maisha yako ya Mkristo imekuwa aje, rahisi ama ngumu? Juu kama wewe ni Mkristo na mambo yako yamekuwa ni magumu, hebu nikuulize, na wengine ambao hawajuani na Mungu namna gani, maisha yao ni namna gani? Na Jumapili nikasoma neno katika Mathayo, na hapo ndio nataka nianze, maana leo katika ibada hizi mbili nataka nimalize ujumbe huu, and then kuanzia Jumapili Mungu atuelekeze vile tutakavyoenda kuanzia Jumapili ijayo. Nisome Mathayo 13 aya yake ya 30, ili kwamba upate kujua wakati tunasema Mungu anaanzaga hukumu katika nyumba yake ni kwa nini, the reason kwa nini Mungu anaanza kuhukumu katika nyumba yake. Na katika nyumba yake ndio kuna wale ambao ni watoto wake, na katika nyumba yake hapo ndio kuna wale ambao ni watakatifu, na katika nyumba yake hapo ndipo kuna watumishi ambao wamechagua, the chosen few, the royal priesthood, the holy nation. Lakini anaanza katika nyumba yake kwa nini? Sasa hii maandiko haya yatakusaidia. Mathayo 13:30 yatakusaidia kujua ni kwa nini Mungu huwa anaanza hukumu katika nyumba yake. Na hata wakati itafika siku ya kuja kuwachukua walio wake, ataanza katika nyumba yake still. Maandiko yanasema hivi, verse 30, let both grow until the harvest. At that time I will tell the harvester, first collect the wheats and tie them in bundles to be burnt. Then gather the wheat and bring it into my barn. Nasikia ndani ya roho yangu nirudi nyuma kidogo, verse 28 niteremke. An enemy did this, he replied. The servant asked him, do you want us to go and pull them up? No, he answered, because while you are pulling the weeds, you may root up the wheat with them. Let both grow until the harvest. At that time, I will tell the harvesters, first collect the wheat and tie them in bundles to be burnt. Then gather the wheat and bring into my barn. Maandiko yanaongea kuhusu shamba ambalo mkulima alifanya kila bidii yote, akaenda akalima, akapalilia, akanunua fertilizer, akatafuta mbegu iliyokuwa mzuri na baadaye akapanda. Lakini maandiko yanasema alipoenda akalala, yule muovu alikuja akapanda magugu. Wapendwa, Mungu alipomleta Yesu, alimleta akatutayarisha sisi kama shamba lake. Lakini hata hivyo shetani hajaacha kufanya kazi. Yule mwovu hajaacha kufanya kazi. And that's why maandiko yanasema msilale, tusilale kama Wakristo. Ni jukumu langu mimi na wewe usilale, maana ukilala yule mwovu atapanda mbegu iliyo ovu katikati ya mbegu iliyo mzuri. Sasa asubuhi yake maandiko yanasema mwenye shamba alipoinuka akakuta nilipanda ngano jana, na sasa leo sio ngano peke yake iko kwa shamba hilo, kuna ngano na magugu.
Na wakamuuliza swali mzuri kama vile wewe huwa unauliza. Je, niende ning'oe magugu ndio ngano ibaki peke yake? Yesu akasema hapana, using'oe. Na kwa sababu gani? Uking'oa magugu utang'oa pamoja na ngano. Na akasema wacha magugu na ngano zikuwe pamoja, maana kuna wakati wake ukifika. Wakati wa kufika wa kung'oa magugu nitakueleza. Na hapo ndio nikakwambia kwa nini Mungu ataanza hukumu katika nyumba yake. Maana kuna watu waliopandwa wakiwa mbegu mzuri, lakini baadaye walikubali mbegu mbaya ipandwe katika maisha yao. Hii ndio ninasema bila kuogopa. Kuna watu ambao walikuwa mbegu mzuri, lakini wakajiachilia wakawa magugu. Nikuulize swali, wewe ni nini? Usijibu mtu. Lakini maandiko yanasema, na jambo ambalo huwa linanifurahisha na linanistua pia vile vile ni kwamba Mungu anasema wacha ngano na magugu zikuwe pamoja. Imagine kanisani kuna watu Mungu ataachilia wawe tu vile wanataka. Tunasemaga carefree. Yaani kuna mahali Mungu anasema waachilie. Unakuta wewe ni Mkristo, unafanya vile unataka, unaongea vile unataka, hautii neno, unasema haleluya, lakini ukitoka mambo yako unaenda, lakini Mungu akuruhusu, bado anakuruhusu uje katika nyumba na unaheshimiwa hata sana na watu. Hata ukaguzwa watu watasema mbona mmeguza huyo? Ikiwa mmeguza fulani basi hata hiyo kanisa sitakuja. Lakini ni magugu, maana alikubali kukaa hivyo. Maana Mungu amesema msiguze, wache ikae pamoja. And that's why wakati wa mwisho Mungu atapokuja, kwanza ataanza kanisani ang'oe magugu. Bwana asifiwe. So wakati unasikia ya kwamba hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, sio jambo lingine. Ni Mungu akusaidie, ni Mungu anisaidie. Usiwe magugu, hata kama magugu itakuwa kando na wewe, maana itakuwa. And that's why nimekuwa nikiambia watu jipe moyo, hata kama umekuja kanisani umeguzwa na magugu imekunyang'anya chakula, usipotee kanisa. Maana kazi ya magugu ni kufinyiria, na usipokuwa mwangalifu utahama kanisa. Usipokuwa mwangalifu, magugu huwa yanatamalaki sana. Hata ukaenda shambani unakutaka magugu ndio kubwa kuliko hata mmea. Wale ambao wanalima shambani the same, wale ambao wamekataa kukaa kama mbegu, let me tell you, hata kwa church wanaonekana wakiwa wakubwa sana. Lakini nashukuru Mungu, wakati wa mwisho Mungu atakapokuja atasema hiyo ishughulikiwe kwanza, and then baadaye atatoka nje kushughulikia watu wa nje. So mpendwa, na ndio unaona mambo yamekuwa magumu. Ninakueleza hata kama ni COVID imetuma mambo ya Mkristo iwe ngumu zaidi. Na sikudanganyi, kuna Mkristo ambaye kama hakuwa amesimama vizuri, kidogo kidogo utashangaa alikuwa magugu siku gani. Maana wakati jambo linakuja, one, huwa linakuja na linajaribu wale wako karibu na Mungu. Huwa linakuja na linaondoa wale wako karibu na Mungu wasipojiangalia. Wapendwa, hebu angalia, uchunguze uone. Ni Mungu tu akisaidia watu watarudi katika nyumba ya Mungu. Lakini kidogo kidogo yule ambaye hakusimama vizuri, hata wewe utajiuliza maswali, huyu tu ndio bado, utajiuliza maswali. Maana jaribu likija kuwa kwanza linaguza mtu wa Mungu kuona vile amesimama katika jina la Yesu. Maana anasema wacha zikuwe pamoja. Naomba nisikue magugu. That's my prayer. Naomba, maana imagine Mungu amekupea uhuru, wewe kuwa tu magugu lakini uwe katikati ya watu. Wacha tu zikue, wacha zing'ang'anie chakula, wacha zing'ang'anie, lakini nitakuja. So wapendwa, hata ukiona mambo yanakuwa magumu, sana sana huwa yanakuwa magumu katika maisha ya Ukristo. Sana sana huwa magumu kwa watu ambao wanaitwa watu wa Mungu, lakini wale wamesimama wanasimamaga vizuri katika jina la Yesu. Hata shida ikija wanasimama. Kuna mtu alisema kuna mmea huo unakuwa kando na mto ama katikati ya mto, na wakati mvua imenyesha sana, mmea huo haujisumbui. Vile huo unafanya ni kuinama, maji yanapita, maji yakiisha, mmea huo unasimama na unasema ya kwamba maji yamepita, lakini nimebaki.
Hivyo ndivyo unastahili kuwa hata katika nyumba ya Mungu. Magugu zikiwa, tafadhali usikubali kugeuzwa na kumalizwa na magugu katika jina la Yesu. Maana magugu kuna yule ambaye atakuja kuyashughulikia katika jina la Yesu. Nataka nisome Yohana 17 aya yake ya 20 ya 12. Yohana 17, ninakumbuka wakati nilitaja nilipita, lakini leo sasa nitasoma. Yohana 17 aya yake ya 12. Ninapoongea maneno hayo nataka niongee sasa, ndio wakati wa mtu kuamua. Jana nililetewa ndugu fulani ambaye ameteswa na maroho machafu na Mungu amembariki, mtu ana kazi mzuri. Yaani maroho machafu yanamchukua, yanamwambia toka kwako, anaenda huko nje, atienda kwa fulani ukalale huko. Kidogo kidogo kuingia hivi anafikiriwa ni mwizi. Watu wanasema nduru, wanapigwa. Yaani maroho machafu yamemtesa. Mara sijui maroho fulani yanamtokea, yanamuongelesha, mwingine anamuongelesha sijui Kijaluo, mwingine anamuongelesha sijui, na anawasikia wote. Hawataki alale, analala akiongea tu. Akilala mwingine anampigia kelele hapo, amka nini na ukijua, sikia, na ukijua Mungu alitengeneza usiku ndio watu wake wawe wakipumzika kazi yenye umefanya mchana mzima. Hakuna siku Mungu anaweza kuamsha ati mpige story. Hakuna. Na akikuamsha ni akuambie jambo and then akupe usingizi mzuri. Lakini imagine maroho yanalala yakikuongelesha, yakikusumbua. Na Mungu akanieleza, na ndio ninataka nilete neno hili. Mungu ametupa uamuzi. Maana ndugu huyu akiamua sasa leo nitakuwa na Mungu na nitakuwa na Mungu, aamue na aamue, let me tell you, maroho hayo hayatamshughulikia tena. Na nikamwambia hata hivyo ndio sisi tulifanya, ama mimi nikasema kuanzia leo roho ambayo nitatii ni roho ya Mungu. Kwa nini niliamua? So na wewe leo ninaposema hata kama hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, ni vizuri kuamua mimi niko upande wa Mungu hata kama kuna maroho inakaa namna gani. Na nikamwambia unaweza amua, si lazima ukubali hizo maroho ziwe zikikuongelesha. Unasema mimi sina haja na nyinyi, kuna yule ambaye ninamsikiliza. Na unaambia huyo ambaye ni mkuu, waambie fukuza hizi maroho zingine, na let me tell you, Mungu atawafukuza wote. So wewe ndiye utakayeamua. Uamuzi wa mtu binafsi ni wa muhimu sana inapokuja ni baraka za Mungu. Na nikakuwa nikisema kuna watu wanatumia neno hilo, raha jipe mwenyewe, raha jipe mwenyewe. The same, kama utakuwa na raha ya Mungu, ni mtu mwenyewe huwa anajipatia hiyo. Kwa njia gani? Kwa kuamua ya kwamba mimi nitaishi pande ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa jipe raha mwenyewe. Ukiamua Mungu ndiye atakuwa pande yangu, nimeamua sitakuwa magugu, nitakuwa mbegu. Let me tell you, hakuna kitu kitakuzuia kufurahia maisha haya hata kukiwa na shida aina gani. Lakini usipojipatia utajikuta mambo mengine. Hata wale wanateswa na maroho machafu ni kuchagua, walichagua, walimkataa Mungu wakaachilia maroho zingine ziwasumbue. Hata wale wamefanyika magugu ni kuchagua, walichagua, wakaona sitakaa vile mtoto wa Mungu anakaa, sitakaa vile Mungu anataka nikae, nitakaa staili yangu, nina uhuru, I have freedom. I have freedom to do what I want. I have freedom to speak the way I want. I have freedom to do what I want. Nikitoka kanisani mtu atajua nimeenda wapi. Nikitoka kanisani mtu atajua nilikuwa wapi. Yaani ni kuchagua. Kwa kuchagua huko mtu anafanyika magugu. Lakini bado Mungu anasema wachaneni na yeye akae hapo. Uchaguzi wa mtu ni wa muhimu sana katika jina la Yesu. Na tulisoma juzi ya kwamba Mungu ameweka muhuri, ametuweka alama, ametuthibitisha.
Kwamba sisi ni watoto wa Mungu na sisi ni mbegu mzuri, sisi sio magugu mpaka siku za mwisho. Inakuwaje mtu anaamua kugeuka kutoka katika eneo ambalo Mungu amempea? Mungu atusaidie. Ni uamuzi, ni uamuzi. So leo nitaongea kidogo kuhusu kuamua. So ni vizuri kuamua kuanzia leo, ninataka kukaa vizuri. Hata kama kutatokea judgment in the house of God, let God save me. Wengine wanapokutwa na wakiwa magugu, mimi nitakutwa. Uamue katika jina la Yesu. Na ndio unaona hata wakati kumetokea hukumu katika nyumba ya Mungu, ndugu yangu, ukiwa hujasimama vizuri, wengi ndio wale wanaanguka unless you repent, unless you realize very fast, unakutaka wengi wanapotea. Na ndio ninakuambia COVID ni ugonjwa ambao umeathiri dunia mzima, lakini ukweli ni kwamba hata Mkristo ambaye hakuwa amesimama vizuri, ninakueleza na unieleze, usikilize, mfuate nyuma baadaye uone, wengi watakuwa sio Wakristo, wengi watakuwa walishaondoka, maana tayari hawakuwa wamekaa vizuri hata mbeleni, katika jina la Yesu. John 17 verse 12. This is what the Bible says. While I was with them, I protected them and kept them safe by the name you gave me. None has been lost except one doomed to destruction, so that scripture would be fulfilled. Kama kuna neno lingine pia huwa linatuma ni muhofu Mungu na niweze kumtii Mungu, ni neno hili. Yesu anasema, wewe Mungu, wote ulionipatia, wote ulionipatia ukaniambia ni mbegu mzuri, sio magugu. Unishike vizuri. Wale wote ulionipatia nao wakanipokea, wakaishi vile ninavyotaka. Wao sio mbegu mbaya, wao ni mbegu mzuri, na nimewaweka mikononi mwangu na siwezi kuwaachilia. Haleluya! Na anasema Mungu, sitawaachilia. Na usisahau huyo Yesu ndiye bado ameshikilia wale ambao wameamua kuwa wake, wale ambao wameamua kuwa mbegu safi. Lakini maandiko yanasema, wacha nisome tena, inanifurahisha nikisoma. Unajua neno la Mungu unaweza soma hata usipotafsiri. Ukisoma tu ukienda ukienda, Roho wa Mungu huwa anasaidia mtu kutafsiri. Verse 12 of John chapter 17. While I was with them, I protected them and kept them safe by that name you gave me. None has been lost except the one doomed to destruction, so that the scripture would be fulfilled. Yaani, hakuna mtu amepotea mikononi mwangu Mungu. Hakuna mtu nimeachilia isipokuwa yule ambaye amewekwa kwa sababu ya uharibifu. Ninaomba usiwe katika nyumba ya Mungu, lakini umewekwa ukiwa siku. Si umesikia maandiko yanasema wacha magugu na ngano zikuwe pamoja. Watu wote wanakuja kanisani, lakini swali ni wewe huwa ni ngano ama wewe huwa ni mbegu mzuri? Na Yesu anasema isipokuwa wale ambao wamewekwa, wametayarishwa wakuwa watu wa kuharibiwa, watu wa kufa, watu wa kuangamia. Ninaomba usiishi katika nyumba ya Mungu, lakini uwe magugu. Maana maandiko yanasema, Mungu akasema nitaambia wanaovuna kwanza wang'oe magugu, wachaneni na ngano kwanza. Ninaogopa nisiwe katika nyumba ya Mungu. Mimi ni mchungaji, lakini mimi ni mbegu. Mungu akasema, atasema kwanza anza na magugu, uone pastor ndiye ameng'olewa wa kwanza. Maana hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu one juu ya magugu, so that God to remain a righteous God ataanza katika nyumba ya Mungu kwanza, ashughulikie magugu, ashughulikie wale waliopotea, waliokaa mikononi mwa Yesu, wakaona mikono yako haifai, wakatoka, wakaslip. That's what we can, they slipped. Wakateleza, wakatoka mikononi wa uangalifu wa Mungu, wakawa magugu. Naye Yesu akasema, si wametoka, wacha tu akae hapo. Wacha ajifanye mjuaji. Hata kanisani bado unajifanya mjuaji, hata katika nyumba ya Mungu wewe ni mjuaji, lakini haujui kuna mahali ulitoka. I'm trying to tell you why there will be judgment in the house of God first before God goes it.
Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kujua hata wakati ugumu unakuja, ugumu huo unaguza kwanza Mkristo. Sijuzi niliwaambia wakati kulikuwa na crisis, angalia mtu yote ambaye alikuwa Mkristo aliumia sana. Maana wengi waliambiwa wacheni kujifanya, mnajifanya mmeokoka nini? Lakini wewe tu unajua Mungu ndiye huwa anakupigania vita. So unaguzwa. Elda, najua ulikuwa siku hiyo. Najua. Na unaweza sema what happened to you as a man of God kama Mkristo. Lakini ambaye si Mkristo hajali, hajali. So wakati jambo linatokea hata liwe ngumu katika nchi, katika taifa, let me tell you, jambo hilo huwa linaguza kwanza Mkristo. I remember there is a saying ambayo ilisema kwamba sisi hatuwajui. Yaani hukumu fulani unaingia katika maisha. So mpendwa, ningeomba chagua kuwa mbegu, choose. Ili badala ya upotee, badala ya huo umewekwa kwa siku ya uharibifu. Wewe Mungu atapokuja akute wewe ni mbegu ambayo imechaguliwa ikiwa safi. Isipokuwa wale ambao wametengwa wakiwa siku ya uharibifu. Ninaomba Mungu nisiwe katikati yao. Ninakataa. Ninaomba, na kukataa kwangu ni kuamua vile ninaishi, the way I do things, the way I speak. So si kusema na mdomo peke yake, unaingisha hata vitendo, unaamua I'm a Christian, ninampenda Yesu, ninafanya vile Yesu anataka, ninafanya vile Mungu anataka, hata kuwe nini, hata nipewe kitu ndio nitoke, sitatoka. Ukae ukiwa tu bado ngano, ukae ukiwa tu mbegu ya Mungu, usibadilike, you choose. Hata magugu ilichagua kuwa magugu. So my brother, my sister, ningekuomba uchague, uchague katika jina la Yesu. Uchague. Can I read Hebrews chapter 13 verse 5? Ninapomaliza hata saa imeisha hii hapa kwa katika ibada ya kwetu. Tumepewa lisali moja na tunatii serikali. Si maandiko yanasema katika Warumi, mtii serikali iliyoko. Maana pia ni Mungu huwa anachagua hiyo serikali. So we have to be obedient. Unajua hata wanaweza kosa kutufuatafuata. Nimeona kitu kingine kametumwa kwa simu. Matiang'i anasema kanisa ziwache kusumbuliwa. Wachungaji waache kusumbuliwa, waache ile komiti ambayo ilichaguliwa ishughulike na kanisa ishughulike na kanisa. You see? Unaona bado ni serikali, lakini hata hivyo kuna baraka ambazo zinatoka tukitii. Bwana Yesu asifiwe. Verse 5. Hallelujah. Keep your life free from the love of money and be content with what you have, because God has said. Unaona, inaanza na warning. Inaanza na warning. Wale ambao ni ngano, wale ambao ni mbegu ya Mungu, wanaambiwa kwanza mkae vizuri. Anasema mtoshereke na kile mlicho nacho, utoshereke ukiwa Mkristo, utoshereke hivyo Mungu alikuweka alama, utoshereke hivyo Mungu alikufanya ukawa mbegu mzuri katika ya Mungu, utoshereke na hata na usiwe na tamaa ya pesa. Pesa ndio zinaharibu watu. Na kwa nini pesa inatajwa? Pesa ndio mara nyingi inatoa mtu katika mkono wa Mungu. Na huwa ninashangaa, unatoka mkononi mwa Mungu na pesa ni za Mungu. Maana anasema gold and silver belong to me, lakini zinakuiba, zinakuondoa kwake na ni zake. Anashindwa, huyu mtu kwani ni mtu aina gani? Pesa ni zangu lakini zimemuondoa mikononi mwangu. Anasema usiwe na tamaa ya pesa, usiwe pesa ndio. Maandiko anasema, I love that. Jana nilikuwa nikihubiria mtu na akaniambia nimtumie hizo scripture, sikumtumia. Kuna pahali maandiko anasema pesa, money solves all things. Na ni Biblia inasema. Lakini hata hivyo maandiko yanasema money is the root of all evil. Unaona? Sasa unashindwa, kwani Mungu anajicontradict? Is God contradicting himself? No. Maana pesa ni mzuri, yaweza kukufanyia mambo mazuri, lakini usipoichunga itakuondoa. So ndio Mungu anasema mjichunge na tamaa ya pesa na mtoshereke na mlicho nacho.
Maana ni Mungu amesema. Mungu ndiye amesema ya kwamba tutosheleke. Na anasema namna gani? Nimalize. Hebrews chapter 13 verse 5 inasema, keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Nilikuchagua ukawa mbegu. Kwa hivyo ukiwa mbegu nzuri yangu sitakuacha. So kwa nini sisi tunachagua kuondoka katika kuwa mbegu mzuri? And that's why judgment will start from in the house of God. Ili kwamba Mungu akuangalie, hii mbegu nilipanda ikiwa mzuri, lakini mbona imekuwa magugu? Na juu imekuwa magugu, wacha niishughulikie kwanza, kwanza niiondoe, ndio nibaki na mbegu mzuri. So mpendwa, ni vizuri kujiangalia. Ujiangalie ili kwamba ufaulu katika maisha haya. Simama. Bado tuna ibada ya pili ambayo itaanza saa 6 mpaka saa 7. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unatukumbusha ya kwamba hukumu itaanza katika nyumba yako. Na tumejua ni kwa nini. Wewe umetuchagua tukiwa mbegu mzuri, na kwa hivyo ni lazima tuamue kuishi tukiwa mbegu mzuri. Maana kuna wengine ambao sio waangalifu, wameibiwa na mambo ya dunia, wakageuka wakawa magugu, lakini bado wako katikati ya watu wa Mungu. Na kwa hivyo Bwana, twaomba kila mmoja wetu akajichunguze. Haleluya, ili kwamba akabaki akiwa mbegu ambayo umeichagua katika jina la Yesu. Maana wewe unasema hautatuacha na hautatupungukia. Yaani tukiwa mbegu mzuri, hakuna siku utatunyima chakula, hakuna siku utatunyima fertilizer, hakuna siku hata magugu ikue, bado utatulinda na tutazaa mazao yanayostahili kwako. Na kwa hivyo sisi twaomba kuwa waaminifu, na wakati utaleta hukumu katika nyumba ya Mungu, sisi bado tutabaki tumesimama kama mbegu, lakini magugu zikiondolewa ni kwa upendo wako na kwa amri yako na kusudi lako. Ninabariki watu wako na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.
Bwana, wacha nikutukuze wewe Bwana, wacha nikuimbie Bwana, wacha nikusifu